Ndugu wanahabari, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana siku ya leo kwa ajili ya kutoa taarifa muhimu kuhusu utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya chanjo ya matone na polio katika mkoa wa Dodoma. Aidha, napenda kuwapongeza na kuwashukuru ninyi wanahabari, waandishi wa habari kwa kuitikia wito huu na kuendelea kuwa washiriki muhimu wa serikali katika kutoa elimu kwa umma na kuhamasisha wananchi kushiriki katika afua mbalimbali za afya. Asanteni sana. Umuhimu wa kampeni ya chanjo ya polio. Ndugu wanahabari, ugonjwa wa polio umekuwa tishio kwa afya ya mtoto katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania. Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuzuia na kudhibiti ugonjwa huu ikiwa ni pamoja na utoaji wa chanjo na kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji wa ugonjwa katika jamii na mazingira kwa ujumla. Tanzania imepitia takriban miaka 30 tangu Julai 1996 ambapo mgonjwa wa mwisho aliyethibitika kuwa na virusi vya polio aliripotiwa nchini. Hata hivyo, kutokuwepo kwa mgonjwa aliyethibitika hakumaanishi kuwa juhudi za kinga zinapaswa kusitishwa. Tanzania inaendelea kuimarisha kinga ya jamii kwa kuhakikisha watoto wanapata chanjo na kuendeleza na ufuatiliaji wa viashiria vya ugonjwa katika jamii na mazingira. Katika mfumo huu wa ufuatiliaji, watoto wote wanaopata kupooza au ulemavu tepetepe wa ghafla hufuatiliwa na kuchukuliwa vipimo ili kubaini iwapo hali hiyo inahusiana na virusi vya polio. Kupitia ufuatiliaji huo, imebainika kuwepo kwa hatari ya virusi vya polio, hali ambayo imehitaji serikali kuchukua hatua za mapema za kuimarisha kinga ya jamii. Kufuatia hali hiyo, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI pamoja na wadau wa chanjo imepanga kutekeleza kampeni ya kitaifa ya chanjo ya matone ya polio katika maeneo mbalimbali nchini. Walengwa wa kampeni katika mkoa wa Dodoma. Ndugu wanahabari, kampeni hii inalenga kuimarisha kinga ya jamii dhidi ya ugonjwa wa polio na kuzuia uwezekano wa maambukizi ya virusi kutoka kwenye mazingira kwenda kwa binadamu. Walengwa wa kampeni hii ni watoto wote wenye umri chini ya miaka 10, yaani watoto waliozaliwa kuanzia mwaka 2016 mpaka sasa, wakiwemo wale ambao wamekamilisha ratiba yao ya chanjo za kawaida. Mkoa wa Dodoma umelenga kuwafikia jumla ya watoto 1,003,461 ambao lengo limegawanywa kwa mamlaka za serikali za mitaa. Nitumie fursa hii kuishukuru serikali kwa kuendelea kuchukua hatua za mapema katika kulinda afya za watoto na jamii kwa ujumla na kwa kuufanya mkoa wa Dodoma kuwa sehemu muhimu ya kampeni hii ya kitaifa. Kampeni hii itatekelezwa kwa awamu mbili kwa kuwafikia watoto wale wale. Awamu ya kwanza itafanyika tarehe 27 mpaka tarehe 30 mwezi Agosti 2026 na awamu ya pili itafanyika tarehe 29 Septemba mpaka tarehe 2 Oktoba mwaka 2026. Chanjo itatolewa katika maeneo mbalimbali ambako watoto wanapatikana yakiwemo shule, vituo vya kutolea huduma za afya, nyumba za ibada, makazi ya wananchi kupitia nyumba kwa nyumba, pamoja na maeneo mengine yatakayobainishwa na timu za uchanjaji. Katika mkoa wa Dodoma kuna jumla ya timu 2001 zitashiriki katika utekelezaji wa kampeni hii. Kila timu itakuwa na mchanjaji, mtunza takwimu na mhamasishaji. Kauli mbiu ya kampeni nasema, mpe chanjo mtoto wako, linda tabasamu la mtoto, zuia polio. Ujumbe muhimu kwa wazazi na walezi. Ndugu waandishi wa habari, napenda kusisitiza kwa nguvu zote kwamba hadi sasa hakuna mtoto aliyethibitika kuugua ugonjwa wa polio ndani ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo, kampeni hii haimaanishi kwamba kuna mlipuko wa polio katika mkoa wa Dodoma, bali ni hatua ya tahadhari ya mapema inayolenga kuimarisha kinga ya watoto Na kuzuia uwezekano wa maambukizi ya virusi vya polio, hivyo kulinda afya za watoto na jamii kwa ujumla. Aidha, napenda kuhakikishia wananchi kwamba chanjo ya polio ya matone ni salama na inatolewa bila malipo. Kwa msingi huo, ninatoa wito kwa wazazi na walezi wote katika mkoa wa Dodoma kuhakikisha watoto wao walio chini ya umri miaka 10 wanapatiwa chanjo hii katika kipindi kilichopangwa. Ndugu wanahabari, pamoja na chanjo, ni muhimu pia kuendelea kuzingatia usafi wa mazingira na usafi binafsi, kwa kuwa ugonjwa wa polio unaweza kuenea kupitia mazingira yaliyochafuliwa, hususan kwa kinyesi. Hivyo ninawasihi wananchi kuendelea kuhakikisha kila kaya na taasisi inakuwa na choo bora na kinatumika ipasavyo, kunawa mikono kwa maji safi na sabuni, kutunza usafi wa mazingira na kuzingatia kanuni za afya ili kuzuia kuenea kwa magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa polio. Wito kwa wananchi na wadau wa habari. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kuomba ushirikiano wenu katika kuufikisha ujumbe huu kwa wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari. Tunahitaji wazazi, walezi, viongozi wa dini, viongozi wa jamii, walimu, wataalamu wa afya, wadau wa maendeleo na wananchi wote kwa ujumla kushiriki kuhakikisha kila mtoto anayestahili anafikiwa na kupata chanjo. Usisubiri ugonjwa utokee ndipo tuchukue hatua. Kinga ni bora kuliko tiba. Mkoa wa Dodoma umejipanga kikamilifu kuhakikisha kampeni hii inatekelezwa kwa ufanisi na inafikia kila mtoto anayestahili. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, natamka rasmi kuwa kampeni ya kitaifa ya chanjo ya polio ya matone katika mkoa wa Dodoma imezinduliwa rasmi.